Akisimulia mkasa huo wakati wa shughuli za mazishi zilizofanyika katika kijiji cha Langoni wilayani Pangani mkoani Tanga Jumatano Septemba 3, 2025, mke wa marehemu Sophia Marandu amesema tukio hilo limetokea Septemba 2 baada ya kwenda kwenye tanuru hilo majira saa 11 jioni na kukuta mkaa unaungua na hakuna mwokoaji.
Tunakochoma tanuri ambako kulikuwa kuna tanuri la iva. Cha ajabu nimefika pale nikakuta mkaa uliomwagwa unaungua tunateketea. Sasa nikiangalia huu mkaa ambao unateketea afu mtu simuoni. Basi ikanilazimu nizunguke nyuma ya tanuri. Nazunguka nyuma ya tanuri ndio namkuta amekufa. Kabla kwanza sijahakikisha kama amefariki, kwanza nilimshika kwanza nikamuita. Kila ninapojaribu kumwamsha amke. Kalala chali, ndio tumboni hapo pote pameungua pamoja na mikononi humu na usoni kachafuka chafuka, sio katika kujiokoa, kalala kwa pembeni ya tanuri. Kilichonifanya mimi pasa nikaanza kupiga kelele, narudi nyumbani. Na kweli nimefika nyumbani nikaomba msaada, watu wakanikimbilia, nikawachukua mpaka eneo la tukio. Kufika pale wakamwangalia, kweli akawa mtu ameshafariki tayari.
Mwenyekiti wa kijiji cha Langoni Ahamad Issa amesema alipokea taarifa za tukio hilo na kufika eneo husika ambapo walikuta mwili huo ukiwa pembeni ya tanuru na kuonekana tayari alishafariki.
Majira ya saa 11:50 nilipokea simu kutoka kwa mwananchi wa kitongoji cha Makarawe kwa jina maarufu Idi Amani, akidai au akitamka kwamba Bwana Kipara amefariki. Baada ya mahojiano, sikuwa na jinsi, nikamwambia basi naomba unipe ushirikiano kunielekeza maeneo ya tukio. Nilipofika eneo la tukio, niliwakuta wananchi, baadhi ya wananchi, lakini na mwenyekiti wa kitongoji husika. Haikutosha, tukawasiliana na polisi kata, mwongozo uliotoka kwamba tusubirie kwanza mpaka taratibu za kipolisi zitakapokamilika. Kwa hiyo wananchi tukajumuika kwa wingi, tulifanya hivyo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amekiri kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa uchunguzi unaendelea kujua chanzo kamili cha kifo cha mfanyabiashara huyo wa mkaa aliyefariki pembeni ya tanuru.
Ni kweli hilo tukio lilitokea jana siku ya tarehe 2 mwezi huu, mwezi wa 9, ambapo huyu Michael Yohana Pasco ana miaka 43, mkazi wa kijiji cha Tungamaa, mke wake alimkuta akiwa amefariki dunia. Waga wana tanuri lao katika poli moja inaitwa poli la Amboni.
Naam.
Wanatanuri wanachoma mkaa. Sasa siku ya jana kama majira ya saa kwenye kama saa 5 hivi alimwaga mkewe kwamba anaenda kuangalia hilo tanuri lao la mkaa, lakini ilipofika saa 11 jioni mke wake akamfuata, kwa sababu wanafanyaga shughuli pamoja. Akamfuata kwenye lile tanuri, ndo akakuta ameangukia lile tanuri la mkaa na amefariki dunia akiwa na ameungua baadhi ya maeneo yake katika mwili.
Marehemu Michael amezikwa jioni ya Septemba 3, 2025 kijijini kwake Langoni baada ya polisi kukabidhi mwili huo kwa familia walipomaliza taratibu zao. Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Kutoka wilayani Pangani mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.